Tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wananielewa vizuri. Anasema mmelaaniwa kwa laana taifa hili lote. Na mimi nakwambia laana maana yake ni kutokufanikiwa. Laana maana yake ni kutokufaulu. Laana maana yake ni kutokustawi. Laana maana yake ni kukosa amani, ni kukosa mwelekeo kabisa wa maisha. Ni wazi kabisa Wakristo wengi hawana furaha, hawana amani na hawafanikiwi pia katika maisha yao ya kila siku. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu hawamtolei Mungu zaka pamoja na dhabihu. Na huu ndio ukweli ambao inatubidi tuseme kama kanisa. Unapokosa kumtolea Mungu ili ujenzi wa nyumba yake uendelee kwenye kanisa. Nisomee Hagai 1 mstari ule wa 6.
Nitasoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyingi mkamuza mkavuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hapana anayeona nini?
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Na yeye anayepata mshahara katika mfuko uliotoboka toboka.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Na ni hii anazungumza Mungu mwenyewe. Nikufahamishe zaka au fungu la kumi ni kitu gani? Zaka ni fungu la kumi la pato lako. Na tutamani tuisome na kutafakari hii mistari inayopatikana katika maandiko matakatifu. Tuanze na kitabu cha Mambo ya Walawi, ile sura ya 27 mstari ule wa 30 mpaka ule wa 32. Hebu tusome.
Nitasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 na mstari wake wa 30 hadi wa 32 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Mstari wa 31.
Ndio
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
unasikia eh?
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Sehemu yake ya tano juu yake.
Mstari wa 32 na wa mwisho.
Ndio.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Amina.
Toa fungu lote kamili kwa Yesu. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa 28 mpaka ule wa 29.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na mstari wake wa 28 hadi wa 29 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Mstari wa 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yako yote ya mkono wako uifanyayo.
Ndio. Ndio. Zaka hii ni ya Bwana na tena ni takatifu. Lazima tukalifahamu hilo katika maisha yetu. Unaweza ukaelewa, mtu ambaye hatoi zaka ni wazi kwamba anamwibia Mwenyezi Mungu. Zaka sio ya kwako, yaani hustahili kukaa nayo, ni nje ya utaratibu wa Mungu. Nisome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Ya 3 na mstari wake wa 10, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amina.
Ikiwa ni mshahara wako wa mwisho wa mwezi, labda ni shilingi 2,000, kabla ya makato, fungu la 10 au zaka unayotakiwa kutoa ni iwe ni shilingi 200, ambayo ndiyo zaka kamili ya mshahara wako. Ukileta pungufu, maana yake hiyo sio zaka kamili. Hata kama kwa mfano umevuna magunia 10 kutoka shambani mwako, zaka kamili ni gunia moja bila kupungua. Haleluya! Hilo linamhusu Yesu. Haleluya! Ukitaka uwe tajiri wa mazao, sema amina, ubarikiwe. Kumbuka, mzaliwa wa kwanza wa mifugo yako ni wa Bwana. Unaelewa hiyo? Unaweza ukasema habari za kutoa zaka ni za Agano la Kale na sio za Agano Jipya. Na watu wengi sana wamekuwa wakipotosha hii, wengi sana kwenye mitandao na sehemu mbalimbali. Tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 10. Geukia neighbor, mwambie zaka yako Mungu anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wako Mungu anautambua, na unavyotoa, unatoa kwa kujisikilizia au unatoa kwa kulazimishwa au unatoa kwa sababu Mungu anakusukuma. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, achilia neema ya baraka na ufungulivu wa matoleo ya zaka kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Geukia neighbor, mwambie utoaji wako ukoje mbele za Yesu. Haleluya sana.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waibrania sura ya 7 na mstari wake wa 5 hadi wa 10, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Ehe. Na. Ehe. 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 Ndio. Ndio.
Mstari wa 6, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahim, akambariki yeye aliye na ile ahadi.
Ndio. Ehe. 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 Ndio. Kwa Ibrahim. Ndio.
Mstari wa 7, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Ndio. Ehe. Mdogo ubarikiwa na nani? Na mkubwa.
Mstari wa 8, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Ehe. Ehe. Mm. Mm.
Mstari wa 9, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Mstari wa 10 na wa mwisho, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Mm.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuambia Ibrahimu fungu la 10 kama Ibrahimu. Mungu alitoa fungu la 10, sisi sio zaidi yake. Sema amina, ubarikiwe. Sisi tulio uzao wake kwa imani ndani yake Kristo, kwa sababu imeandikwa kwenye Wagalatia. Hebu